Well, hello, hello, hello. Finally, the Godson exclusive listening party is here na tuko hapa na guess who I met today? Kawina. Mambo.
Oh, poa.
Uko fresh?
Ah, alhamdulillah.
Kwanza umependeza.
Asante sana. Nawe pia umependeza.
Asante. Okay, the Godson exclusive listening party inaendelea huko ndani. Umepata kusikiliza baadhi ya ngoma mpaka sasa hivi. Unaweza ukasema labda ni ngoma gani umezipenda ama bado hujasikia majina?
Ah, mpaka sasa hivi nimependa ngoma ya Harmonize na Marioo.
Harmonize na Marioo. That's
Inaitwa Wangu Wangu, I think.
wangu. Okay. Na what really inspired this look siku ya leo?
My wife.
Aha, your wife.
Yeah.
Yuko wapi? Mbona hujaja naye?
Ah, sija naye kwa sababu pia yeye yuko na shughuli zingine, kwa sababu mimi mwanamke wangu pia ni mjasiriamali. Leo alikuwa na kazi ya sehemu ya kupamba ya harusi, kwa hiyo yupo Kigamboni sasa hivi anapamba.
Okay, really nice. Content creators sasa hivi kumekuwa kuna, sijui niseme ni trend ama niseme ni kitu gani, lakini kunakuwa kuna mabishano ya hapa na pale kati ya content creators na content creators wenzao. Unahisi ni kwa nini? Ni kwamba watu mmezidi, labda content creators wamezidi kuigana content ama ni nini kipo hapo?
Ah, nadhani pia content creators wamekuwa wengi sana na kiasi kwamba ubunifu wa maudhui labda unashabiana kutokana wengi wapo kwenye cycle moja. So ni vitu vile vile ambavyo ndio maana kuta labda vinakutana vinaweza kumatch kufanana kutokana na ule ukaribu ambao upo, japokuwa si mbaya, lakini pia ni uvivu tu wa kufikiria muda mwingine ndio inaleta kitu kama hicho, kufananisha fananisha baadhi ya content na nini, na hiyo wao labda kusema kuleteana ile umwamba, lakini kama tunavyojua kwenye game lazima kuwepo na hivi vitu ili kupatikana ukubwa.
Okay. Wasanii wengi sasa hivi wanakuwa wanatumia content creators kwenye kupush ngoma zao na kufanya challenges zao. Wewe unahisi kwenye 1% mpaka 100 content creators unawapa asilimia ngapi? Yani wana asilimia ngapi ama wana nguvu kiasi gani ya kufanya na kuhakikisha ngoma ya msanii imeenda mjini?
Nadhani kuna 50% ya content creators au watu ambao wanafanya TikTokers, tuseme sasa TikTokers wana 50%, na baada ya hapo nadhani kuna medias labda tuseme 30%, alafu pia kuna msanii mwenyewe ambavyo yeye ataweza sasa kupromote kazi yake, ila nyimbo nyingi tunaona kwa sasa hivi nyimbo nyingi zinatokea TikTok. Hata msanii kabla hajaachia ngoma yoyote, basi utaona tu atavujisha hata kipande ili aone mapokezi. Kama kule ngoma ikubalika, basi imepita hiyo.
Kwa asilimia kubwa zaidi kwa content creators ndo wanapeleka ngoma.
Yes, kwa sasa hivi ni hivyo. Unajua tofauti na zamani ilikuwa msanii ili nyimbo yake iende inabidi apeleke kwenye radio au TV na nini ichezwe, lakini tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tunatumia sana simu, mitandao. Kwa watu wengi wapo kwenye TikTok na nini au ma Instagram na nini, so content creator ndo wanatumika zaidi kwenye engo hiyo.
All right, thank you so much, Kawina. It was nice meeting you. Enjoy the rest of the night.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.